Haya weye mtunke, kuna nini tena? Maana mimi nilikuwa nafanya fanya tu mambo yangu, naangalia ukuta wa nyumba yangu hii nifanye fanye na usafi, nimekushangaa na kuona weye.
Juju, samahani kwa kukusumbua kwanza, lakini swala liloleta hapa ni kuhusu kakaangu. Yaani siku mbili hizi simuelewi kabisa, naona kama mtu anachanganyikiwa.
Hata mie sinshangai, kakako kavurugwa yule, humvurugwa kabisa. Sijui matatizo gani yansumbua yule kwenye kichwa chake. Tayari mie nishagombana na kakako karibuni mara mbili ati kwa mambo yake yale, ankuwa chizi yule. Nishagombana naye mara ya kwanza, nkaja nikagombana naye tena mara ya pili, simwelewi tena. Nilikuwa nataka nijitenge na familia yenu, yaani mie nkae tu na maisha yangu sasa. Mantantia pressure mie na kisukari kumpandisha.
Maana mimi nagombana naye sana kuhusu swala la kuoa. Alafu vile vile yeye alikuwa anasema kuwa eti wanawake hawamtaki wala hawamshughuliki, lakini huwezi amini, kuna mwanamke ni mzuri anampenda sana kakangu, lakini kakangu mimi anamkwepa. Hata sielewi shida iko wapi. Yaani sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, sababu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Oh, mara umjui, sijui nini, mimi ndo namjua. Alafu sasa ananiambiaje? Juzi juzi hapa si mlienda wote huko, anasema eti yeye mmeenda kwa amemkuta yule binti amefariki ana miaka 6.
Hey, mie nkubali tena, nishaenda kwao yule mwanamke, eh? Na tukapewa kabisa uthibitisho kabisa na mama yake, kwa sababu mie sijai kumuona huyo ntunke, wallahi vile sijai kumuona, nimeambulia kumuona kwenye picha tena kule kwao, eh? Baada mie kufika na ndugu yangu yule kunionyesha ntunke mwenyewe ndo yule, nikabaki na nshangaa, ni nzuri, ni nzuri kweli kama usemavyo wewe, ni nzuri, lakini mama yake akanithibitishia kabisa kwamba yule mtoto wake Ntunke ashafariki karibuni miaka 6 iliyopita. Sasa sijajua ndugu hiyo ang'ang'ania nini pale, sijui atakaoe mizimu yule, anchanganya.
Kuona yeye pia anataka kuthibitisha kuwa mwanamke amekufa.
Haswa, ni mtu mfu yule.
Hapana, sio kweli. Yeye ndio kama mmechanganya nyumba. Sio kwa mwanamke wewe namzungumzia mimi. Kwa sababu alishakuja kwetu si mara hizo mara mbili. Na mara ya mwisho alipokuja alimkuta kakangu anatetemeka kwenye mkeka. Wakachukuzana wakaenda kwa kwao kutambulishana na wewe mwanamke. Na mimi nikamwambia kakangu acha ujinga, nenda katambulishwe. Sasa nashangaa.
Hebu sikia kwanza, hayo ni matusi ati. Mie ndo nilikuja siku ile wakati ndugu ya humwa alala kwenye mkeka pale, mie ndo mmekuja nikaongea ongea naye pale, yes, yu akaniambia mbu twende huku kidogo, mara kumbe ndo kanipeleka kwa huyo ntunke kunitambulisha tena, sijui tumefika tena kule, mwisho wa siku ugomvi mkubwa mie na yeye. Kwa hiyo na weye hunkuja kuntusi mie tena, mie nishakuwa ntunke, eh? Mie ndo nilikuja pale kwenu nkanchukua nduguyo. Kwa hiyo mie nilikuja nimevaa madera, eh? Na mong'onya na maziwa, kwa ushaanza kuntusi na wewe unchoka, eh? Tena nkuambie mie hatua ya mwisho ambayo nilikuwa nataka kuichukua kwenu nyie ni kujitenga. Yaani nilikuwa sitaki kabisa kuhusiana na familia yenu, ati mnanivuruga mwisho wa siku na mie nianze kuchanganyikiwa. Watu nataka kuwa majini nyie, eh? Mie nikataka nijitenge, mtanivuruga ati.
Basi kama ni hivyo Juju, kakaangu anahitaji sana msaada wetu mimi na wewe. Yaani kama wewe ndio ulikuja pale nyumbani kumchukua kakaangu. Yaani inanipa mashaka kwa sababu mimi sikukuona wewe. Nilimuona mwanamke.
Hivi huyo unataka nini mie, eh? Kila saa mie ongea hakuna ntunke alokuja, mie ndo nilikuja kwa mie tayari nishageuka mie. Haya, niite Fatuma sasa, haya niite Fatuma shoga yangu, ehe, shoga yangu, ehe, shoga yangu, ehe, tayari, eh? Ni mie ndo nilikuja, hakuna ntunke weye. Nitawatenga, nitawatenga nyie kama sio kuwa kapu. Hey!
Tusifikie huko babangu. Tusameheane. Haya ni matatizo ndio yashatokea. Cha msingi ni mimi na wewe kushikamana tukamsaidia kakaangu. Samahani kama nimekutukana.
Hilo halina shida. Mie na nyie ni kitu kimoja, haina maana kugombana. Mie nitawasaidia, tutalipambania ili yule mtu atarudi kwenye akili zake timamu, misumari itakaza. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana.
Alafu swakumbuka swala langu lile, hmm?
Lile swala langu ambalo nilikuwa nishakwambia mimi nisha fall in love. Eh? Sasa basi nikubalie mwenzio. Mteseka mie hizo ndoto za usiku. Maana mpaka saa ingine naotaga zile unaitaga ndoto nyevu zile. Au wataka mie mwenzako ndio namaliza sabuni. Nikubalie mwenzio. Alafu mie na wewe tukikutana tunatengeneza familia. Tayari ndugu yangu yule anakuwa shemeji ndugu na wewe unkuwa mtu wangu eh? Mambo mengine yote yaenda vizuri bwana, nikubalie.
Twende bana kwanza safari yetu.
Utankubali? Ah, unchanganya wewe. Yaani basi atwende.
Unakumbuka nilikwambiaga nini? Na kila siku karudia makosa yale yale. Sasa leo ndio mwisho wako. Naomba utoke humu ndani. Maana kama utaendelea kuishi humu ndani, ipo siku nitakuja kukunyonga na nikakuua kwa mkono wangu.
Nisamehe mama. Nitaenda wapi sasa? Naomba unisamehe mama.
Tena sitaki nikuone. Yaani marufuku mwanzo na mwisho ni leo. Haya, kwenda. Mshenzi mkubwa wewe.
Hapana mama, nisamehe mama. Naomba unisamehe.
Sister, vipi hapa mbona sielewi kisha nkupo na kitoa na mabegi kama hivi? Shida nini?
Yaani mdogo wangu, huyu mtoto kila siku amekuwa akirudia kosa moja. Mara ya kwanza alikaribisha wageni hapa. Wale wageni sio watu wazuri, nikamwambia usije ukarudia tena. Na akaja akarudia na akarudia tena. Hao vijana mimi siwafahamu. Alafu ni kama hawako sawa kiakili.
Wageni? Wageni gani hao?
Yaani kuna mmoja mfupi na mwingine ni mrefu hivi kidogo. Huyo mmoja anavaa miwani ambayo hapa imevunjika na haina kioo. Haina vioo hiyo miwani. Alafu yule mwingine ana upara hivi. Kama asipokuwa na upara na kikofia fulani anavaa kimechanika chanika. Yaani sijui hata anakaribisha vitu gani hapa nyumbani.
Sasa sister, kuja mgeni hapa nyumbani shida iko wapi? Ah, sawa. Wanakuja wageni, wanataka nini?
Yaani huwezi kuamini. Wanakuja tu kunikumbusha machungu. Eti wanakuja kumuulizia mjomba wako marehemu Madina. Wanadai wamemuona na wamekuja naye eti mpaka hapo nje. Mtoto ameniumiza sana huyu kaka, huyu mtoto aondoke.
Sister, usilie, sawa? Yaani sijaelewa kitu hapo. Yaani wanakuja hapo wanamuulizia anko wangu mimi ambaye tayari tushamzika. Hawaoni kama wanaleta mambo ya kijinga hapa? Alafu wanamuulizaje mtu tayari kashakufa, si tushamzika? Wala yaani unajua hata mimi mwenyewe ananipeni sana yani. Sema nini sister? Huyu mtoto huyu cheusi huyu ana makosa wala nini? Ana makosa kabisa, kwa sababu kumkaribisha mgeni alafu hujui dhumuni lake ni nini ni kitu cha kawaida. Lengo ni moja. Yaani huyu nawaombea msamaha. Hao wapuuzi hao wanaokuja hapo na kukumbusha machungu au wanatukumbusha sisi machungu, nitadili nao. Yaani wewe unadhani unanielewa mimi mdogo wako Konta hapa mtaani hapa, ama mtu yote anaweza kazingua. Yaani nitawatafuta popote walipo, alafu atanitaja jina langu la utotoni, maana hili kichwa ududu hili photocopy. Wewe chukua mabegi yako, ingia ndani.
Najuta, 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 najuta.
Oh, angalia unavoniangalia. Yaani umekuombea msamaha baada ya kusema asante utaki. Basi toka na mabegi yako.
Asante kichwa ududu.
Sister, wewe ondoa hofu wala nini, ingia ndani kunywa maji. Hakikisha unapiga hata lita 1 pap, ili hasira zako zishuke. Sawa?
Asante mdogo wangu.
Hata mimi mwenyewe nilikuja hapa ombe chakula, lakini achana nacho.
Mbona hii kazi ngumu? Oh, ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, Kumbe nazidisha.
Hili si tunda hili lilimfanya mwana wa Adamu akapata dhambi. Kadondosha. Dada, umedondosha ipo lako eh? Ili hapa nimeliona umelidondosha hapa chini, nikasema ah, epo lako hili. Nikuweke humo au nikupe hivi? Nalitamania kweli muda.
Asante, unaonekana mwema sana.
Kawaida sisi hapa tumezaliwa mikoani, sisi hapa tumeingia jando polini, kwa hiyo tuna namna tunafundishwa tabia njema.
Usiondoke, sijamaliza kushukuru. Unajua hapa mjini ni mara chache sana kukutana na kijana kama wewe. Ingekuwa wengine wangekimbia wasingenirudishia, lakini wewe yani umefanya kitu cha maana sana. Wewe ni mstaarabu, nimetokea kukupenda.
Umenipenda?
Nisiyefaa nimefaa, nimempata wa kunipenda pia, anautuliza moyo wangu kwa funga ila cha thamani kimeonwa na ndege wawili.
Nimekuvutia mimi kweli au nimekuvutia kuokota epo hili au miwani?
Hakimu wa mapenzi tendo atakuwa tayari kunipa ntadumu.
Nimetokea kukupenda wewe. Na kingine pia, kama hutojali, naomba tuambatane.
Ah, Zari la mental limetokea kipindi na mawazo eh?
Usione basi aibu kwanza, twende.
Ah.
जन्म किसी से खुल गई दूरियां मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ।
Asa mbona usimama umpiga breki? Oye, twende. Asa oye mtishiwa. Si mtu tu apita zake na mambo yake, na mimi nakupeleka nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi? Na ni nani yako?
Mie tena. Hivi kumbe uweza kunkutana na mtu njiani afu akakuuliza, akaanza kuuliza huyo ni nani wako sijui nini.
Wewe nisikilize. Mimi sio kolo ujue. Wewe mamtu. Kumbe unachelewaga maskani unakuwa kwa hii takataka uongo.
Mie nishakuwa takataka. Hmm? Tayari hapo ushageuza kwamba hapa eti ndampo hapa hii sijui nini. Mie nimekuwa takataka tayari.
Wewe nisikilize. Mimi napambana sana ujue. Na hasa usiku silale. Nishakuelekeza mara nyingi tu. Nazunguka vichochoro vingi, nakumbana na mengi. Afu leo unanichiti mbele yangu maana unakuja kwa hii takataka. Oa wewe boy. Usinichukulie poa mwanangu. Usinichukulie kineja ujue. Sikiliza. Kwenye vikao vya kiume naona hujahudhuria.
Tena mie nimekaa benchi la mbele.
Tena nimekaa benchi na mbele na maelezo yote mie ntoa. Mpaka kidole mie nyosha juu.
Sogea. Njoo! Sogea babu. Wewe, usinichukulie kolo ujue. Yaani mimi napambana. Napambana kulipandisha ziwa lile mwanangu, kumbe unapambana. Mimi napambana kulipandisha ziwa mwanangu, unapanda. Wewe unichukuliaje? Wewe sikiliza nikupange mwanangu. Oa mimi vitu kama hivyo sifagilii ujue. Unasema kwamba umehudhuria vikao vya kiume mwanangu hivyo? Oe, wanaume hatupo hivyo mwanangu. Tutakutana kwenye moja na mbili. Sheria ni moja tu. Hakuna mbiji kwenye mboja. Yaani mimi napambana kuyapandisha maziwa, chuku mmoja anayashusha.
Niingie. Asante.
Karibu.
Asante. Kuzuri kuna sangbodi.
Karibu kakae pale.
Nikakae pale kitandani.
Jisikia amani, kakae pale.
Manake leo najipigia safi kabisa. Mi ndaka mi nkava nile.
Kula.
Wow, mpodido zewai mara vida vizewe.
Mama Nyamkunya, ina maana huna taarifa yoyote?
Taarifa gani?
Si kaka yako kafia kwenye jumba la watu huko?
Nini?
Kaka yako Nyau kakutwa amefia kwenye jumba la Mzee Hamisi. Mama Nyamkunya, Mama Nyamkunya, Mama Nyamkunya, Mama Nyamkunya, Mama Nyamkunya, Mama Nyamkunya, Mama Nyamkunya.
Umesema nini?
Kaka yako amekutwa amekufa kwenye jumba la Mzee Hamisi.
Niliyofanya awali, viashiria vinaonyesha huyo mtu ameuawa. Tena ameuawa kwa kukabwa, maana alikosa pumzi inavyoonekana.
Nashukuru kwa taarifa hii ya awali. Kati ya watu mliokuwepo hapo kuna mtu ambaye anamfahamu huyu marehemu au alimuona kipindi anaingia?
Hapana.
Hapana.
Wewe ni nani?
Mimi dada yake.
Una taarifa naye zozote?
Nimekuja tu kufuata, nimeambiwa amepata na matatizo.
Subiri kidogo kwanza utaratibu kamilika, afu tutakuita.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Jaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini nini namuona mimi mimi tu? Oh, mm. Mbona hii kazi ngumu, oh, ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu. Eti anani.